La pili, mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, kama kuna taasisi naomba niipongeze kutoka kwenye sakafu ya moyo wangu, ni taasisi ya TANESCO. TANESCO wanafanya kazi kubwa sana na wananchi hawa ni mashahidi. Maeneo yote ya pembezoni tulikuwa tuna changamoto, meneja wako wa TANESCO wa mkoa ukimwambia, amekuwa anakimbizana na matokeo unayaona. Tuna changamoto moja ndogo tu, kuna katika kwa umeme kidogo hapa katikati. Ni swala ambalo najua serikali inalifanyia kazi, ndio maana hata leo pale umetuzindulia kituo cha kupozea umeme. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba litafanyiwa kazi ili huko tuendako kazi ya Daktari Samia iendelee kuwa njema zaidi. Lakini kwenye hilo naomba wenzetu wa REA, baada ya maelekezo ya Daktari Samia Suluhu Hassan kupitia wizara yako kwamba tupate vijiji 15 kila jimbo, tunakushukuru sana na tunamshukuru sana Daktari Samia. Tumepata vijiji 15 kwenye jimbo letu la Arusha mjini, lakini spidi ya mkandarasi bado ni ndogo. Kwa hiyo tunaomba utusaidie spidi ya mkandarasi iwe kubwa, kwa sababu wananchi wamehamasika, wamejenga sana, wanahitaji kupata huo umeme. Lakini kwenye upande wa sekondari na msingi kwenye elimu, nampongeza sana Daktari Samia Suluhu Hassan. Kabla ya Daktari Samia ilikuwa ukitaka kujenga shule lazima wananchi wachangishwe fedha. Daktari Samia ameingia madarakani, ametujengea shule mpya 5 za sekondari. Amejenga shule ya sekondari Mirongo Ine kule Olmot, amejenga shule ya sekondari hapa Unga Limited tena ya gorofa, amejenga shule ya sekondari Sekei, amejenga shule ya sekondari kule Murieti Mlimani, na amejenga na shule ya sekondari kule Moshono eneo la Kalimaji. Tunamshukuru sana. Lakini ametujengea pia na shule mpya za msingi. Amejenga kule Msasani A na B, lakini amejenga pia na kule Lemara inaitwa shule ya Masai. Ombi yetu ni moja kwenye hili. Daktari Samia akajenga shule nyingi, lakini wataalamu wanaopanga zile shule hawapangi watoto vizuri. Watoto wanapangiwa maeneo ya mbali tofauti na shule zilizoko. Nimeuliza tatizo ni nini? Wakasema tatizo watoto wanachaguliwa kwenye mfumo. Sasa mfumo wenyewe haujui mtoto anakaa wapi. Sasa ni vizuri baada ya kupangwa na mfumo watusaidie kuangalia hali halisi ili mtoto asipangiwe mbali, tuwapunguzie wazazi gharama kubwa za kupeleka shule kwenye maeneo mbalimbali. Lakini tunamshukuru pia Daktari Samia Suluhu Hassan kwa mradi mkubwa wa TACTIC, mradi ambao unajenga barabara za lami. Barabara yetu ya Engo Sheraton, mkandarasi yuko site kilomita 4.8, barabara yetu ya Ola City kilomita 4, mkandarasi yuko site. Lakini awamu ya pili ilishatangazwa tenda kwa ajili ya kujenga soko jipya Kilombero hapa tulipo, soko la kisasa, na soko jingine kule kwa Mulombo, lakini pia na kujenga stendi ya kisasa. Ni imani yangu kwamba mchakato utakamilika na tutapata maeneo hayo ya stendi. Lakini pia kwenye upande wa barabara pia tunawashukuru TARURA, japokuwa bajeti yao ni ndogo, lakini wanafanya kazi nzuri. Nenda kule Kijenge Ngulelo, mkandarasi yuko site anaweka lami. Nenda pale Iliboru wameshajenga lami mita 700. Nenda kule Boma Siala kazi imefanyika. Nenda hapa Engo wanaita Eso Longdong, mkataba umesainiwa juzi, mapato ya ndani wanasimamia wenzetu wa TARURA, wakati wote mkandarasi atakuwa site. Kwa kweli hiyo ni kazi kubwa, na ni imani yangu kwamba wakiongezewa mapato zaidi watafanya kazi nzuri na kazi kubwa zaidi. Lakini pia tumejenga barabara ya lami hapa Kaloleni, mkandarasi yuko site. Barabara ya lami ya kuja kwenye kituo Mount Meru Hospitali kuja eneo la Mochwa na yenyewe pia imewekwa lami. Kwa hiyo tunamshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kweli kwa kazi kubwa na kazi nzuri. Upande wa TANROADS na wenyewe pia wametujengea barabara ya kona ya Kiserian, tunawashukuru sana. Wamejenga pale kilomita 1, lakini wameshatangaza tenda na mkataba umesainiwa barabara ya kutoka kona ya Mbauda kwenda hadi kwa Mlombo na kumalizia kipande cha kona ya Kiserian. Hivi tunavyozungumza mkandarasi bado hajafika site. Ni imani yangu kwamba kama kiongozi wetu mkuu utatusaidia kuhakikisha kwamba mkandarasi anakuja site na hiyo changamoto barabara itaondoka, ili hata mafuriko yaliyo kwenye kata ya Mbau, kwenye kata ya Sombetini kwa maana ya Mbauda, Osunyai, Ungalimi tena maeneo mengine, wakishaweka ile mitaro mikubwa hata changamoto pia itakuwa imekwisha. Lakini pamoja na hayo pia kwenye bajeti hii namshukuru Daktari Samia, tumelia sana kwenye kata ya Olorien, barabara yetu ya Mwanama Kanisa miaka yote imekuwa haitengewi fedha, lakini bunge la juzi tumetengewa fedha. Mara baada ya hapo naamini tutaanza kujenga barabara ya lami na ile changamoto itakuwa imeondoka. Kwa kumalizia kwenye sekta ya afya, tunamshukuru sana pia Daktari Samia kwa sababu ametujengea vituo vya afya vipya. Katujengea kituo cha afya kule Olmot, kazi inaendelea. Katujengea kituo cha afya kule Sokoniwani, mkandarasi yuko site.
Tumetengewa pia fedha, kituo cha afya kitajengwa pale Sinoni, kituo cha afya kinajengwa Olasiti. Hapa ukienda tu kata hii ya Levolosi pia ametoa milioni zaidi ya 500, kuna gorofa linajengwa kwenye kituo cha afya Elelai kwenyewe pia anaboresha. Kwa hiyo tunampongeza sana Daktari Samia na tunamshukuru sana kwa kusaidia kwenye jimbo letu la Arusha. Lakini kwa kumalizia kabisa, tunamshukuru pia Daktari Samia kwa kutujengea uwanja wa mpira wa kisasa wenye thamani ya bilioni 286. Mheshimiwa DC, wewe ni mtu mwenye busara, ni mtu mwenye hekima na ni mtu ambaye panapokuwa na changamoto yoyote tukishirikishana umekuwa ni msikivu na umekuwa unatoa msaada mkubwa. Mheshimiwa DC, Mwenyezi Mungu akupe maisha marefu kwa kazi kubwa unayoifanya, kwa sababu unaonekana kabisa umekuja kuifanya kazi ambayo Daktari Samia Suluhu Hassan amekutuma katika eneo hili. Lakini nampongeza pia na katibu tawala wako, kwa sababu mbunge kwa nafasi yangu mimi nafanya kazi na viongozi wa wilaya, ndio level ambayo mbunge nipo. Kwa unapata ushirikiano, nadhani ni busara na hekima kuwapongeza hadharani ili niwatie moyo na endelee kutoa ushirikiano ili tufanye kazi kama timu kwenye kufanya kazi njema zaidi ya kumsaidia Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye kazi ya maendeleo.